Uasin Gishu.
Anti-riot police were forced to fire in the air and lob tear gas canisters to disperse parents who tried to storm Gilgil Hills following the controversial death of a 3-year-old student in the school last week. Gunshots and screams rent the air as the irate members of the public sought justice for minor Faiz Faraj, who died after allegedly falling into a fish pond. This came as police said that they are still investigating the incident, though no one has been arrested following the death on Friday last week. The family accused the school of issuing controversial statements on the death of the minor, with post-mortem reports indicating that he died from a lack of oxygen. Gilgil MP Martha Wangari said that all institutions and individuals entrusted with the care of children must exercise the highest levels of vigilance, responsibility and accountability at all times.
Tunataka tujue mtoto alitolewa saa ngapi, alitolewa na nani, alitolewa na wapi, alifika hospitali akiwa hali gani, na alipofika hospitali alichukuliwa hatua gani. Hao watu wote, hiyo laini yote, tunataka hizo statements zikuwe on record, ndio hiyo kesi iweze kuanzishwa rasmi.
Tunasikitika, hata sisi hatungependa ya kwamba shule ambayo ni mahali wangetuchungia watoto iwe ni mahali ambayo watoto wanakufa. So sisi kama NPS tunataka kujua ya kwamba kama kuna makosa ilitokea pale shule, lazima tuhakikishe ya kwamba wenye walihusika lazima watashtakiwa. Lakini kwa sasa bado tunaendelea na uchunguzi, hatujamaliza, na ikiwa tutamaliza tutawaeleza our findings na yale yote ambayo itahitajika kulingana na wale watu ambao hawatakuwa wametosheka.
Kuna mambo tatanishi ambayo tunapata ambayo hayaingiani. Kwa hivyo hiyo ndio inaleta wasiwasi, na ndio hasa ilifanya vijana wetu ama demonstrators wakaweza kutokezea ili wakaweza kudemonstrate. Lakini kama wangetosheka, wazazi wangetosheka, hatungekuwa na hiyo sababu yao ya kutoka kudemonstrate. Kwa hivyo ningeomba pia, sababu ni haki yao ya kudemonstrate, wale wamewekwa ndani kama vile Mheshimiwa Martha amesema, lazima waachiliwe.
All right, we'll take another break here on KTN News Desk.